E bana, noma sana bana. Yes saya. E bana, hili ni kanisa kama unavyoona na watu wanaingia kanisani. Lakini pia bana, kama bado hujasubscribe wala kubonyeza alama ya kengele, basi bonyeza alama ya kengele ili kupata mambo mengi zaidi. Kumbuka, unajua kanisani bwana huwa kunakuwa na ubunifu mwingi zaidi, ila watu sasa hivi wamekuwa wanazidisha sasa. Umeona ubunifu ambao ili kanisa wanao. Mtu unaenda kanisani, umeona, unaenda kanisani kupata neno la Mungu, sio? Alafu unaenda pale unaogeshwa nini, alafu huyu mchungaji huyu ni wa kiume, alafu unampaka mafuta naye ni wa kiume. Just imagine unaenda kanisani na mke wako yani zile, alafu sasa design kama mchungaji, unaona design kama mchungaji anawaambia jamani, mulishika neno la Bwana, sio? Mnaona ninafundisha. Ila bwana, kanisani kuna mambo mengi sana ujue. Yaani kanisani kuna mambo mengi sana. Umeona? Kwa hiyo sometimes unaweza ukafikiria watu wanafundisha yale maandiko ya ukweli au inakuwaje? Unajua kuna muda unaweza ukakaa ukafikiria mwenyewe, hiki kitu mtu anachokifanya hivi huwa kinaipendeza jamii au inakuwaje? Kwa sababu hapa mtu anaogeshwa fresh na ni mwanamke pia, kwa hiyo it means kuna zile ripe like vitu kama hizo, inakuwa sio understand sana, hai make sense. Yani unamuogesha mwanamke, yani mwanamke anaogeshwa anapakwa mafuta. Bana, ngoja tuendelee kuwatch. Ona sasa hapo, ona. Hapo ndo anapakwa mafuta sasa. Yaani anapakwa mafuta nini ili awe fresh. Ehe. Bana, noma sana. Noma sana, noma sana. Lakini pia Pascal Cassian naye alipitisha vesi zake humu.
Sio kila nabii unayemuona leo ametumwa na Mungu.
Ehe. Bana we. Anakwambia sio kila nabii unayemuona unadhani ametumwa na nani?
Sio kila mtume.
Sasa hapo ameshaoga tayari, amepewa taulo nini, amevishwa kama unavyoona. Sasa sijui anaenda wapi.
Anayeinuka
Hiki ndo chakula cha uzima au?
leo
Ah, mchungaji, mbona mambo mengi wewe?
ametumwa na Mungu.
Kamdada kazuri kweli kweli aka. Kana shepu, kameogeshwa ati. Cheki mpaka mtoto jamani anaona jamani. Hebu tu hapa hapa. Unaona huyu ni mtoto kabisa jamani. Ah, jamani mtoto si huyu hapa, mtoto mdogo kabisa. Ah, jamani. Sasa mtoto anajifunza nini huku kanisani jamani? Ah, kuna dareki. Sasa limeletwa libonge sasa nalo linaogeshwa. E bwana, unaambiwa tembea uyaone. Yeah, it means sio lazima utembee wewe kama wewe. Sometimes unaweza ukatembea kwa kuingia tu TikTok kwa kuandika Ambwene Online TV, ukaingia kule YouTube ukaandika Ambwene Online TV, alafu ikawa kizazi kina maana ukawa unaona vitu vyenyewe hujawahi viona, sio? Sasa hivi hili kanisa tuulizane sasa, drop comment yako hapo down. Hivi unaweza ukaenda na mkeo au ndo ile tu? Maana naona mshikaji huyu hapa sasa, sijui ana mke. Hivi inakuwaje unaona pastor kabisa anaogesha wife, yani ile anamuogesha wife nini, unajua? Yani hapo kilichonipa wasiwasi zaidi ukishaoga sasa. Tunaona kama hapo. Fuatilia hapo, fuatilia hapo. Ukishaogeshwa sasa hapo. Ukishaogeshwa hapo sasa. Unaona vizuri kabisa yani. Shikwa mapaja nini?
Sio kila kanisa unaloona leo imetoka kwa Mungu.
Sasa umeona?
Safi safi.
Sio
Ameshukuru kabisa. Ubarikiwe mtumishi kwa kazi yako nzuri.
kila nabii
Wanasijui wanataka wampatie nini?
kanisani ametumwa na Mungu.
Jamani. Manake pale anaogesha uchi kabisa mnya. Ona, kapewa.
Sio kila mtume
Haya, kavaa. Sasa huyu sijui.
anayeinuka leo.
Bwana, hatari sana bana. Kumbuka kubwa kuliko ni kwamba hii hapa bwana, ubunifu. Ubunifu umeletwa kwenu na Ambwene Cargo, Dar es Salaam, Tanzania. Kwa hiyo nataka usafirishe mizigo yako fresh kabisa mwanangu. Yaani maubunifu fulani hivi ya make sense, lakini hata kama unaandaa kanisa lako usifanye hivi bwana. Hivi ndio inakuwaje hivi? Hivi inakuwaje? Hatari sana. Mimi naitwa Wizo wa watu behind AMC we down. Time yako ya ubunifu, na wewe buni kitu ambacho unahisi kwako kitakuwa vibe.